Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ni sehemu ya 73 kama kawaida, Director Owen nyuma ya mic inaendelea kuwakilisha. Mwandishi wa simulizi yetu nzuri kabisa akiwa ni Zuberi R. Mavugo, lakini ikiwa ni kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment. Sasa tuko sehemu ya 73, ambapo katika sehemu ya 72 tulishia Sikujua akiwa katika maombi mazito, akiomba walau Mungu amsaidie aweze kuonana japo mara moja zaidi na kijana yule ambaye hajali ana tabia gani mbovu, ni jambazi ama nani, kashampenda. Akili ilishindana na moyo, moyo ukashinda, kwamba hamna jinsi, au ni shetani, Firauni mdogo wa shetani, lakini mimi ndo nimempenda. Upande wa pili, Masumbuko alikuwa akifua nguo zake kwa ajili kesho aweze kwenda shule, walau akaonana na Sikujua ambaye ameweza kuzigusa hisia zake. Sehemu ya 73 inaendelea kama hivi. Sikujua huyo hakuishia hapo, aliendelea na maombi yake mpaka hapo usingizi ulipomfika. Hakuwa na namna, alisalimu amri na dakika kadhaa pumzi za usingizi ilikuwa naye. Asubuhi ya siku hiyo Masumbuko aliamka mapema siku iliyofuata hiyo, akajiandaa na kuvaa mavazi ya shule, kisha akachukua silaha yake kwa ajili ya kujihami, akaitia upande wa kushoto mwa ubavu wake na kuianza safari ya kuelekea shule. Njiani mawazo yote yalikuwa ni kwa binti kwa jina la Sikujua, binti ambaye ghafla ilitokea kuvutika naye, kujihisi raha pindi awapo naye karibu. Kwa raha aliyoipata siku ile alipokutana na Sikujua, hakika hakuitaraji aikose kwa gharama ya aina yoyote ile, wala asijue ni sababu ipi iliyopelekea awe katika hali kama ile. Hatimaye alifika shuleni, alipitiliza moja kwa moja darasani, huku akayaweka makalio yake kitini, huku akiwatazama wanafunzi wa vidato vya chini ambao walipewa kazi ya kufanya usafi kidato kile cha juu. Muda wa paredi ukafika, yeye hakujali, aliendelea kukaa darasani mule mpaka hapo wanafunzi kwa mbali aliposikia wakiimba ngoma nzuri zenye mahazi ya mnato miguuni, ndio iliyofanya kazi ya kuwaburudisha wanafunzi wale ambao muda huo walikuwa wakielekea katika madarasa yao. Hata wanafunzi wa kidato cha sita, darasa alilokuwa Masumbuko alipoingia, alishangaa baada ya Sikujua kutoonekana. Wakati wote huo Masumbuko alikuwa akipokea pongezi mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wenzie, huku wengine wakimuomba urafiki, maana tukio alilolitenda juzi lilikuwa ni la kishujaa sana. Alikaa takriban dakika 20 bila kumuona Sikujua. Ni hapo wasiwasi ulipomuongezeka. Samahani, namuulizia Sikujua, hivi yuko wapi? Aliamua kumuuliza mmoja kati ya mabinti walioonekana kuingia darasa ili hali wamechelewa. Sikujua yupo anafyeka maeneo ya chooni huko, binti yule alisema. Anafyeka kwa nini? Leo amechelewa sana, ametukuta tuko paredi, viranja amempatia adhabu. Upuuzi, mtu kuchelewa afyeke? Kwani wanamlipa? Wanashindwa kwa ajili afyekaje? Masumbuko alifoka. Kaka, sitaki maneno mengi, nimeshakwambia alipo Sikujua, mengine hayanihusu. Binti yule alijibu kwa nyodo, huku akizichukua hatua za miguu yake akifuata kiti chake kilipo. Kwanza nipishe. Tangu lini mwanaume nikawa na maneno mengi? Hapo nilikuwa nikiuliza tu. Kwanza nipishe. Masumbuko alimfuata huko huko na kumpiga kikumbo binti yule, kisha akatoka nje. Huko alikutana na binti mwingine akamuulizia mahala vilipo vyoo vya kike, akaelezwa na kuianza safari.
Dakika 3, 4 ama 5 tayari alikuwa ameshafika eneo lile. Alimuona Sikujua, hakuwa na namna, ikabidi ajitose kwa ajili ya kuongea alichokusudia kukiongea. Hata alipofika, Sikujua alimpokea kwa namna ya mshangao, kisha akatengeneza sura yake ya hasira na kuanza kumkoromea Masumbuko bila sababu ya msingi. Ajabu, Masumbuko kuonesha ule ubabe wake, ukatili wake, ukali wake, upole ukawa naye na kujishusha, kitendo kilichomfanya binti yule kwa jina la Sikujua ashangae. Mungu wangu, we shetani, na huku umenifuata, unanitaka nini? Sikujua alimaka. Sina nikutakacho zaidi ya msamaha, Masumbuko alinena kwa upole. Msamaha? Tangu lini shetani akaomba msamaha? Na tena unajua kuitumikia ngozi ya kondoo wewe? Sikia mwanaume, wewe ni chui tu. Hata kama ukijificha namna gani machoni ma... Sikujua aliyanena hayo huku mikono yake ikitapatapa kuyatafsiri maelezo yake. Sivyo Sikujua, Masumbuko alisema. Komea hapo hapo. Tena ulikome na hilo jina. Sikujua alitamka kwa hasira. Nitaanzaje kulikoma? Masumbuko alihoji akiwa katika hali ya kutotambua nini afanye. Anza kama ulivyoanza kukoma ziwa la mama yako. Shetani mkubwa wewe. Tafadhali naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea juzi. Umzalilishe baba yangu, unizalilishe na mimi. Mumshurutishe baba yangu kuzitoa pesa ambazo amezihangaikia kwa jasho lake, alafu hivi hivi tu eti nikusamehe. Hivi sasa mikono yake ilikuwa haitapitapi angani, bali ilikuwa ameituliza kiunoni na kumfanya akaribia kufanana na birika. Sikujua hata Mungu huwa anasamehe. We, Mungu husamehe binadamu na si shetani kama wewe. Hakuna kitabu kilichoandikwa Mungu anamsamehe shetani. Halafu ufilauni wako kwangu ni upuuzi tu. Kama unataka kuniua niue, siogopi kufa. Maana najua lazima nitakufa tu. Tafadhali usiseme hivyo. Kumbe nisemaje? Ama unataka niende mbele ya shule na kutangaza wewe kuwa si mwanafunzi bali ni muhuni uliyejivalisha mavazi ya shule ili uje kuniteka na kuniua? Niseme nini zaidi? Sikujua, usiwe katili namna hiyo. Kwa nini usinihurumie? Kati ya mimi na wewe nani katili? Kati ya mimi na wewe nani hana huruma? Kwanza toka hapa, sije nikakuua na ile fyekeo. Kama upo radhi kuniua, mimi nipo radhi kufia mikononi mwako. Sitani, nimesema toka. Moja. Fyekeo lilikuwa mkononi mwa Sikujua, akalishikilia ipasavyo. Sikujua, nimekuambia kama unaniua leo ni bora uniue, lakini unisamehe. Mbili. Malizia na tatu, ila unisamehe. Naona wewe hunijui. Tatu. Sikujua akalitua fyekeo lile kichwani mwa Masumbuko. Lilitua vilivyo mpaka Masumbuko akaanguka chini, huku mkono wake akiwa ameshikilia kichwa chake ambacho ndicho kilichoumizwa. Kuhamaki, mara damu zikaanza kuchuruzika kutoka kichwani mwa Masumbuko. Wakati huo Sikujua hakuamini kama ni yeye ambaye alitoa fyekeo lile kichwani mwa Masumbuko. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka huku fyekeo likiwa limeisaliti na kuanguka chini. Katika maisha yake hajawahi kumzuru binadamu mwenzie namna ile. Kitendo kama hicho kilimfanya adhoofike zaidi ndani ya moyo wake. Akatoka nduki bila kujijua na kukimbilia chini ambapo ndiko alipokuwa Masumbuko. Alipomfikia akatoa kitambaa chake chepesi ambacho hukitumia kufutia jasho na baadhi ya najisi, kisha akamwekea kwenye jeraha la Masumbuko. Pole sana, naomba unisamehe, sikukusudia kufanya hivyo. Ni shetani tu amenipitia Masumbuko. Sikujua alisema huku machozi yakimchururizika. Hakuna haja ya pole yako, wala hakuna haja ya msaada wako, Masumbuko alisema kwa sauti yenye mkazo. Maneno yake yakaambatana na kukitoa kitambaa kile kilichokuwa kikizuia damu yake kuchururizika. Tafadhali usinifanyie hivyo, hicho kitambaa kinapunguza damu. Unapokitoa madhara yanaongezeka. Hiyo ni huduma ya kwanza. Nastahili kupata madhara maana nimekosa msamaha wako. Nipige tena na ukitaka niue. Fyeka shingo, tafadhali. Nafikiri nitapumzika kwa amani.
Hustahili kusema hivyo Masumbuko, tafadhali. Jikongoje nikupeleke ofisini ukapatia huduma ya kwanza. Sitaki. Sitaki huduma ya kwanza aina yoyote. Haina maana kwangu, ila msamaha wako una maana kubwa sana kwangu. Kazi ikawa ngumu kwa Sikujua, maneno ya ushawishi yakamponyoka ndani ya kinywa chake. Kila alichotaraji kukinena alijihisi huenda kisingekuwa na umuhimu wowote mbele ya Masumbuko. Aliendelea kusumbuka eneo lile. Damu ziliendelea kumchuruzika Masumbuko na kumwogopesha Sikujua. Basi inuka, nimekusamehe Masumbuko. Itaendelea. Kweli jamani, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata mtu uwe kauzu vipi, uwe kaksi vipi, kisha tokea umependa utakuwa mdogo kama Piriton. Haya. Lakini sisi tuliosikia, yani nyinyi mliosikia na mimi niliyeona, tunajua ukweli kabisa kwamba Sikujua anamhusudu Masumbuko vilivyo. Lakini hakutaka alionyesha hilo kirahisi rahisi. Kamchenjia Masumbuko alivyokuja. Ni alikuwa akiomba kwamba Mungu amsaidie japo tu amuone tena. Kamuona ila anamchenjia. Haya. Ataendelea kumkazia kiasi hiki au itakuwaje? Masumbuko mtukutu, jemedali halisi, kashakuwa mpole kama Piriton. Kashakuwa mdogo kama Piriton mbele ya Sikujua. Nini kitakachoendelea? Masumbuko ataendelea na tabia zake baada ya kupenda? Ataendelea kuwa jambazi na mtekaji? Sijui. Nadhani sehemu ya 74 itakuwa na majibu mazuri kabisa juu ya sintofahamu hii. Nini kiliendelea hapa? Msamaha wake umetolewa, atafurahi au itakuwaje? Tukutane sehemu ya 74 kujua haswa nini kiliendelea. Sasa hivi kupitia WhatsApp ya simu yako, ambapo utachangia shilingi 500 tu kupata vipande vitano, na ukichangia zaidi mfano 600 utapata 6, 700, yaani inamaanisha kipande kimoja utachangia shilingi 100 tu. Huna haja ya kuendelea kusubiri. Icheki namba 0712505163. Tuma kiasi kulingana na sehemu unazotaka kwenda namba hiyo, kisha ingia WhatsApp inbox, utaweza kutumiwa sehemu zote unazohitaji, hata ikiwa mpaka sehemu ya mwisho 120. Karibu naendelea kuwa nasi kuburudika zaidi. Ikiwa hautachangia basi usikose kesho mwendelezo wa simulizi hii ambao utaendelea kukujia papa hapa katika YouTube channel. Subscribe ili usikose kuendelea kuburudika na simulizi hii nzuri. Lakini pia usikose simulizi yetu inayoendelea inayoenda kwa jina la Tozan, simulizi iliyobeba mambo ya kutisha lakini ya kusisimua, lakini zaidi ya kuburudisha kutokana na jinsi mwandishi alivyopangilia matukio ya simulizi hiyo. Jinsi ya kuipata ni rahisi sana. Ukiwa unaitazama video hii, angalia hapo kwa chini upande wa kushoto kuna jina la chaneli yetu Simulizi Mix. Ukigusa hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yetu, na ukiwa kwenye chaneli yetu scroll down kidogo utakuta created playlist, utakuta pale ambazo zimekaa video, lakini nakwambia ndani kuna video ngapi. Utaangalia playlist ya Tozan. Ukifungua playlist ya Tozan utazikuta video zote zimejipanga kutoka sehemu ya kwanza mpaka tulipofikia, ambapo unaweza ukachagua sehemu ambayo unataka wewe kusikiliza kwa wakati wowote na muda wowote ule. Karibu Simulizi Mix Entertainment, ni jukumu letu sisi kuletea burudani na tena zaidi ya burudani. Asante, naendelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment.